Utaporudi kwa Allah, ikuepushe adhab Allah, ungie pepo ya Allah, useme alhamdulillah.
Deka siwaangalie, wafumbie macho yote. Deka wewe wangu mie, waambie wajue wote. Deka la azizi, deka mimi ni wako mwenyewe.
Burudani ni sehemu ya maisha. Kwa walio ndoani inaleta mshawasha, kwa walio ikhwani inaongeza bashasha, waliomo familiani inaamsha amsha. Karibu mtazamaji katika kipindi cha Raha za Tungo Zetu kutoka hapa Alfatah TV Online. Uburudike, ujifunze na upate ujumbe mwanana kutoka kwa weledi wa matumizi ya lugha katika midondoko ya maneno yaliyosarifiwa na kudondoka kwa mfanano wenye ladha isiyomithilika. Ni kila siku ya Jumapili saa 11 kamili jioni. Burudika, elimika kupitia Raha za Tungo Zetu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Alfatah TV online popote unapotutazama. Ni matumaini yangu hujambo na karibu kwenye kipindi cha Raha ya Tungo Zetu, kipindi ambacho hukujia kila Jumapili inapotimu saa 11 kamili za jioni kwa saa za Afrika ya Mashariki. Ninayekualika kwenye kipindi hiki mimi ni Rashid Salim Mohamed, na kama ilivyokuwa ada na desturi huwa niko nawe kwenye kipindi hiki sanjari kuwa na washairi lakini pia watunzi wa tenzi mbalimbali kupitia kipindi hiki. Kipindi hiki pia kinakupatia fursa ya kuweza kuwasikiliza munshiduna mbalimbali na waimbaji wa qasaid mbalimbali kupitia kipindi hiki cha Raha ya Tungo Zetu. Nitoe wito kwa mtazamaji, kama unataka kushiriki kwenye kipindi hiki basi milango iko wazi. Tafadhali wasiliana nasi, au kama unataka kutuma tungo zako hapa na tenzi, mashairi, tafadhali wasiliana nasi kwa namba ambayo unaiona kunako skrini yako hapo. Na milango iko wazi pia kwa waghani kuja kushiriki hapa, kike, kiume, mkubwa, mdogo, anayesoma kwa ghibu, basi nyote mnakaribishwa. Hata watu wazima pia mnakaribishwa kwenye uchambuzi pia wa mashairi ambao wanasomwa hapa studio. Nitoe wito pia na kwa wasomaji wa nashid kuja hapa kuelezea historia zenu, lakini pia kutangaza kazi zenu ambazo mmekuwa mkizifanya. Utapata kazi nzuri na video nzuri kupitia Alfatah TV Online. Milango iko wazi. Lakini wafanyabiashara pia na nyinyi, hii ni sehemu yenu ya kuweza kutangaza biashara zenu kupitia Alfatah TV Online ili muone faida ya kutangaza na sisi. Tunatazamwa na watu wengi ndani na nje ya Tanzania. Tumia fursa hii kutangaza biashara yako. Bei zetu ni bei rafiki na utaona faida. Nikombe mtazamaji sasa popote ulipo, kama huja subscribe channel yetu ya Alfatah TV Online na mitandao yetu ya Facebook, Instagram na TikTok, tafadhali fanya hivyo ili upate mambo mengi mazuri. Hii ni Raha ya Tungo Zetu, lakini tuna vipindi vingi vizuri na bora. Utapata kujua mambo mengi kupitia kituo chako bora cha Alfatah TV Online. Katika studio zetu namba 2 leo hapa tunaye Fatma binti Ali kutokea Kisiwani Pemba. Tumekuwa tuko naye mara kwa mara kwenye vipindi hivi. Mashallah, binti ambaye kwa kweli anajitahidi mno katika kufikisha na kutumia sauti yake katika kutuelimisha juu ya mambo kadha wa kadha. Hivyo basi nikuombeni kwa dhati kabisa kuwapa mashirikiano vijana wetu hawa na kuweza kuwaunga mkono katika juhudi zao. Fatma anapatikana Uweleni Kisiwani Pemba. Kama unahitajia huduma yake ya kuja kughani mashairi na tenzi mbalimbali, basi tafadhali unaweza kuwasiliana naye kwa namba ya simu 0772 24 27 53, utampata. Na huwa nasisitiza kila siku, huduma hii sio bure, utachangia ili basi kazi iweze kufanyika vizuri na tuweze kuwahenzi juhudi zao vijana wetu. Tukualike sasa rasmi na tuanze kile ambacho tumekusudia kukiwasilisha hapa. Fatma, vipi hali yako?
Nzuri, mzima alhamdulillah, yanaenda vizuri kama alivyopanga.
Mzima wa afya? Mambo yanaenda vizuri? Sauti iko vizuri pia?
Namshukuru Mungu.
Asante sana. Shairi ambalo tunalo leo tutaanza nalo hapa, tutakuwa tuna mashairi mawili. Shairi la mwanzo tunaanza na shairi la mtoto wa Musa.
Bila shaka ni kijana wetu Mbaruku Musa ambaye pia umekuwa ukimwona kupitia Al Fatah TV hapa akighani. Ushairi ambao tunaanza nao, tunaanza na ushairi wa mtoto wa Musa, bila shaka ni Mbaruku ambaye pia naye anasoma hapa mashairi. Anasema kitunze usikitupe, kitakuja kuokotwa utakuja juta. Fatuma, maneno hayo, kitunze jamani,
Tunze usikitupe,
usikitupe, kikiokotwa sasa hapo ni majuto.
utajuta sasa.
Haya, moja kwa moja basi tupitishe katika shairi hilo, tumsikilize Mbaruku anatuambia nini.
Kitunze usikitupe, kitaokotwa ujute. Wengi mno wakichunza kwa macho ya kurembua, moyoni cha waumiza, akili cha wasumbua. Maswali wajiuliza, wapi ulikivumbua? Kitunze usikitupe, kitaokotwa ujute. Vijimatewa vimeza nje unapokitoa, na wengine chawaliza waomba ungekitua.
Tayib.
Wajikatiza katiza, wataka kukichukua. Kitunze usikitupe, kitaokotwa ujute.
Ya salam.
Tamaa sije kuponza, ukaanza kichafua, dharau ukazifanza, mithili zisizokuwa. Kikingia kwenye giza, tashindwa kukiokoa. Kitunze usikitupe, kitaokotwa ujute. Viko vingi ja aziza, ila hicho chako jua. Leo mimi nakufunza, chako ni chako tambua. Usije kujihumuza, vya watu kukuzuzua. Kitunze usikitupe, kitaokotwa ujute. Kamba usijeregeza, ja mfano wa halua, vizuri zidi ikaza, kama kifundo cha mua. Kitazidi kupendeza, bila ya rangi kutiwa. Kitunze usikitupe, kitaokotwa ujute. Na kuasa kukitunza, kutupa si haki sawa. Muungwana hukubeza, ndipo ukakichungua. Kadiri ulivyoweza, kisha ukakichagua. Kitunze usikitupe, kitaokotwa ujute. Usije kujicharuza, kamba uchoshi mejawa, ukaanza jihumuza, maneno ukatongoa. Mbwembwe naomba punguza, kabla hujaibiwa. Kitunze usikitupe, kitaokotwa ujute. Utakuja kipoteza, uje utafute dawa.
Tayib, tayib.
Maneno na yamaliza, wasikivu meelewa. Yote niliyowajuza, kazi yatakafanyiwa. Kitunze Usikitupe kitaokotwa ujute.
Tayibu, tayibu, mashallah, mashallah, ya salam. Kitunze usikitupe, kitaokotwa utakuja juta. Bila shaka wenye kujua thamani ya hicho cha kutunzwa wameshaelewa hapo. Na ukipanda mabasi mara nyingi unasafiri unasema abiria chunga mzigo wako wewe mwenyewe. Kwa hiyo kitunze usikitupe, kitakuja kuokotwa utakuja juta. Wallahi, mtunzi kaona mbali, na unaweza kuwa na mtu unampenda lakini ukajikuta umemtupa, baadaye akaokotwa, basi unaishi katika maumivu makubwa sana, na huwa unajiuliza lini tena nitampata.
Ndio.
Au mfano unaishi na mtu hukumtunza mpaka wakati mwingine hasira umekuta umempoteza ule mtu. Ndio unasikia mtu anakuwa chizi, anaokota machupa, alfajiri anasali rakaa 4 badala ya 2, kisha anauliza vipi nikuongezeni nyingine yani, manake nini?
Ndio.
Amejaa na msongo wa mawazo, hakukitunza, kisha kakitupa, baadaye watu wengine wamekiokota. Kwa hiyo anajuta.
Mwisho anajuta. Au wengine wanasema huwezi kujua kitu thamani yake mpaka ukipoteze.
Sahihi, sahihi, maneno ya maana sana.
Kisha kipoteza ndo unakuja kujua thamani yake.
Naam. Na mimi ninachosema pia, kuna baadhi ya vitu tuishi kwa subra na ustahimilifu, kwa sababu hakuna mkamilifu,
Ndio. Ndio.
na hakuna ambaye asiyekosea. Tuna madhaifu, tuna mapungufu.
Ndio.
Unajua, unaweza ukamtupa kisha baadaye ukawa unatamani, angekuwepo hapa, hata yale maudhi yake unayatamani huyapate tena.
Wala angekuwepo. Au unaweza ukapata kingine kikawa kina upungufu zaidi ya kile cha mwanzo. Kwa hiyo ukabaki tu kukikumbuka kile cha mwanzo.
Nikushukuru sana Fatma kwa usomaji mzuri sana.
Asante, nashukuru pia.
Mwenyezi Mungu akubariki na ibariki sauti yako iendelee kutuelimisha.
Asante sana.
Mtazamaji, tupate ujumbe mfupi hapa studio, na baada ya hapo tutakwenda kuhitimisha na shairi letu la mwisho. Endelea kuwa nasi na endelea kujivunia kuwa na Alfatah TV Online.
Burudani ni sehemu ya maisha. Kwa walio ndoani inaleta mshawasha, kwa walio ikhwani inaongeza bashasha, waliomo familiani inaamsha amsha. Karibu mtazamaji katika kipindi cha Raha za Tungo Zetu kutoka hapa Alfatah TV Online. Uburudike, ujifunze na upate ujumbe mwanana kutoka kwa weledi wa matumizi ya lugha katika midondoko ya maneno yaliyosarifiwa na kudondoka kwa mfanano wenye ladha isiyomithilika. Ni kila siku ya Jumapili saa 11 kamili jioni. Burudika, elimika kupitia Raha za Tungo Zetu.
Na mtazamaji, karibu tena, na tukiwa tuko tamati ya kipindi chetu, tunaelekea kule kusoma shairi la Fam. Unaweza kumuita Fam, lakini jina lake halisi ni Fatma Ali Mohamed. Anatuletea ama ametuandalia shairi Simu ya Mume ni Sumu. Fatma.
Bismika Allahumma, jina lona tanguliza, naiandika nudhuma, ujumbe kueneza, kutahadharisha umma mambo yasiyopendeza. Simu ya mume ni sumu, bora kuachana nayo. Ujumbe na ufisa, busara kusikiliza, binadamu kuasa yote yanayochukiza. Kosa la kwanza si kosa, kosa ni kuendeleza. Simu ya mume ni sumu, bora kuachana nayo. Bora kuachana nayo, si vyema kuichunguza. Kuna mengi yafichwayo, mtima yanaumiza. Yatakupa jaka moyo na kilio kukuliza. Simu ya mume ni sumu, bora kuachana nayo. Si vyema kuifungua, midadi yako tuliza, haswa kama hujapewa idhini na wako mweza, utakuja athiriwa, ushindwe kujieleza.
Simu ya mume ni sumu, bora kuachana nayo. Iche kama saratani ama moto ya unguza, moshi huingia machoni, machozi hububujiza. Ikipigwa umo ndani, kama hayupo geuza. Simu ya mume ni sumu, bora uachane nayo. Useme na moyo wako, mengine kuyapuuza. Simu ni lako anguko, kitufe ukibonyeza. Imesheheni vituko, kama hujui uliza. Simu ya mume ni sumu, ni bora achana nayo. Yadhofisha mwilini na moyo kukeketeza, usipate ahueni japo ungajiuguza. Kama unajithamini wacha kuiendekeza. Simu ya mume ni sumu, kituoni nimefika, yangu nimeamaliza. Wasia wangu hakika, vyema kutekeleza. Ukiona ni dhihaka, chezea itakufunza. Simu ya mume ni sumu, bora kuachana nayo.
Asante sana Fam, dada yetu Fatma Ali Mohamed kutokea kule Kisiwani Pemba Wete, kwa ushairi mzuri huu ambao inaweza kuwa ni mwarobaini na tiba kwenye ndoa nyingi, kwa sababu magomvi na tofauti nyingi kwenye ndoa huanzia kwenye simu kwa asilimia kubwa.
Ndio. Sasa
Naam, ushairi ulikuwa unasema simu ya mume ni sumu, na bila shaka tumeona sumu yake tumeiona.
ni sumu, ndio,
Kwa hiyo ni vema basi simu ya mume ukaitazama, tusiingie ndani.
epuka kabisa.
Naam, mtazamaji wa Alfatah TV Online, hatuna la ziada, tukushukuru sana. Lakini ni vema nasaha hizi kuzifanyia kazi na kuweza kuishi katika haya ambayo tumeambiwa. Kitunze usikitupe, kitakuja kuokotwa, utakuja kujuta. Lakini simu ya mume ni sumu. Sina la ziada. Mimi naitwa Rashid Salim Mohamed, tuko naye Fatma Ali Makame kutokea kule mkoani Uweleni. Endelea kuwa nasi na endelea kutuchagua.
Kutokana na thamani na kujali taarifa kutoka sehemu mbalimbali, Alfatah TV Online inaomba ushirikiano wako mtazamaji, kutoka popote ulipo, kutupa taarifa za matukio mbalimbali ili tuyafanyie kazi na kuyarusha hewani, kama vile taarifa, habari, mikasa au matukio. Si hayo tu, pia unaweza kutupa taarifa kuhusu watu wanaokabiliwa na matatizo mbalimbali ya kimaisha ili tuyafanyie kazi kupitia jumuiya yetu ya kutoa misaada muhimu ya kijamii, AlfatahCharitableAssociation Zanzibar. Wasiliana nasi leo kupitia namba zetu za WhatsApp, alama ya kujumlisha 255 777 8584 90. Wasilisha kwetu leo, tuifikishe kwa jamii leo. Alfatah TV Online, dira ya umma.